They say prayer is the best way to kick off your day.
Haha ndo nyumbani
And so every morning, these community members gather here to pray.
anadamu mamboni mihi.
To them, just like a candle cannot burn without fire, no man can live without a spiritual life.
Wadimi na mahenzoge Mulungu.
The holy grounds of Mepoho, a sacred land to the Mijikenda people, which has for decades served as a direct link to their ancestors.
Pepo mchafu.
On the plains, the Mijikenda community also prayed through religious leaders, referred to as Gohu, priests who after death were represented by wooden totems called vigango.
Kigango si mti, ni mtu aliyekufa akarejeshwa kimti kimila kama alivyodai na akawekwa. Na umuhimu wa kile kigango katika nyumba ni usalama wa familia.
Vile vigango vilienda, lakini vigango ni watu.
In the ancient times, it was customary to find a kigango in most Mijikenda homesteads across the coastal region, but that is no longer the case.
Wakati wa koloni walipofika hapa, walianza kuiba vigango na kuvipeleka kule kama sanaa, kurembesha manyumba yao na kuweka katika hifadhi za makavazi.
Kulikuja Waamerika waliotaka kujua jinsi wapwani wa Mijikenda wanavyoishi. Je, wapwani ni kitu gani ambacho wanakitumia kama madhehebu yao katika nyumba?
Vile vigango vilikuwa bado havijaibiwa, kulikuwa hakuna magonjwa na kulikuwa hakuna watu kuuana, ilikuwa ni amani tupu.
Majimbo Mramba Mweni recalls an incident where treasure hunters nearly made away with his grandfather's kigango.
Kigango cha marehemu babu yangu Chengoa Kazomba Mwenu wa Maita kilijaribu kuchukuliwa, lakini sasa wale walikuwa wanataka kigango kitoke kamili, na alishinda kuondoka mpaka kikavunjika, kikaanguka. Mpaka saa hii pale ilipokuwa hiyo gango ndio kuko na boma langu mimi.
To understand the significance of the vigango totems, we traveled far and wide across Kilifi County. Despite visiting close to 20 villages, 300 kilometers apart, we did not find any. Some residents did not even understand what we were talking about. While approaching Bini area, we got word of a recently carved kigango.
Walitengeneza tu mwaka jana.
Kadi Mwanengo, a widow, shows us the only standing totem of a Gohu, a man who practiced witchcraft.
Alikufa kwa msitu huyu mtu, vile ambavyo wenyewe wanaongea. Alafu akapenda akachukuliwe kule aregeshwe hapa. Ndo wakaenda wakamchukua, wakamwekea sijui matanga, wakamaliza, ndo wakamleta, wakaleta waganga, wakajafanya ile mambo ilikuwa inatakikana.
His kigango is slightly different in design to signify the difference in Gohus.
Lakini utaona kile kigango kimevishwa ushanga mweupe na rangi ya bluu, na amevalishwa mkoba na amefungwa vitambara. Hiyo ni kuonyesha kwamba huyu gohu hakuwa gohu tu wa kawaida, alikuwa ni gohu ule aina tunasema ni mkuzi.
With thousands of vigango having been stolen over the years, at least 30 were recently brought back home, marking a big milestone in the community's quest for social and cultural justice.
This was one of the biggest win that we are very proud of. Most of these artifact vigangos were held by state museums. So they have to go to the legislature. Kenya is asking for its materials. It came as this way, and then the parliamentarians in those legislatures must now accept to release those materials. And that was not an easy process.
According to the director of the National Museums of Kenya, Dr. Mzalendo Kibunjia, Kenya is in the process of seeking restitution of close to 300 artifacts stolen during the colonial period.
We have now introduced a new program specifically for repatriation of the Kenyan artifacts. And we have now asking Treasury to set aside money in the budget.
Kisha baadaye wamekuja kuchukua hata wafu wetu nao pia wanachukua. Hawa watu wana tamaa sana. Sasa hii tunataka watu wetu warudi kwa njia ya usalama.
Giriama elders are already preparing to officially receive the totems.
Sasa kurudi sasa sisi kwetu ni faraja, na kurudi kule sasa kuvipokea vile vigango inahitaji tufanye matambiko maalum.
Wagiriama ni wengi, Na kila mmoja kuna mtu alipotelewa na kigango chake. Kila mzee ana michongo ambayo amechongewa. Kila mzee ukifanyia utasema huyu ni profesa, huyu ni kasisi, huyu ni mchungaji. Yaani kila wanajulikana wale.
Hatuwezi acha mila kwa sababu hata wazee wetu walisema mwacha mila ni mtumwa.
Bila kuhifadhi vitu kama hivyo, sisi hatuko ulimwenguni.
Any purchase and the dealings with these materials need to be criminalized so that they are protected.
It's a tale of the country's artifacts finding their way back home. To the people of the Mijikenda, however, these totems, also known as vigango, are not just any mere totems. They are a connection with their ancestors. Shukri Wachu, K24, Mbini, Kaloleni, Kilifi County.